93 shillings.
Na ushirikishwaji kwa umma kuhusu mradi wa maji ambao unaolenga kutatua tatizo la uhaba wa maji katika maeneo kame na nusu kame nchini umeng'oa nanga hii leo katika kaunti ya Garissa. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya rasilimali za maji Mohamed Shurie, mradi huo utawafaidi wakazi wapatao milioni 1.5 kutoka kaunti tano maeneo kame na nusu kame nchini.
Kaunti za Mandera, Marsabit, Wajir, Garissa na Turkana zitanufaika kutokana na mradi huu wa maji ambao umefadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia kwa ushirikiano na serikali ya Kenya.
Horn of Africa Groundwater Project is a project which is being funded by the World Bank. Is a relatively a new project. It's a project which is being implemented by World Bank in the countries who are in Horn of Africa. For example, Kenya, Somalia, Djibouti, and Ethiopia. No, Kenya, Somalia, and Ethiopia. Phase one.
Aidha, afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya maji Mohamed Shurie amesema kando na uhaba wa maji, huduma za usafiri na afya bado zimeendelea kuwatatiza wakazi maeneo haya.
During the drought, we have a famine. People have no, can sometimes cannot get a clean water. So they have a problem. Sometimes fewer boreholes. The boreholes are not, or water sources are not sufficient, and the few which is there are overpumped, particularly during the drought. During the drought, because of lack of water, people now lose a lot of livestock. They are drying boreholes.
Abdi Omar ni meneja wa mamlaka ya maji ukanda wa kaskazini mwa nchi. Anasema lengo lao kuu ni kupata maoni ya wananchi kuhusu utekelezaji wa mradi huo endelevu.
Mainly is about empowering the communities so that they give their information, how they feel about the project, how they're going to support project. So we are consulting them so that they give us now that consultation information and they feel they are now the part of the project. And immediately we hit the ground, then we move with the same pace.
Catherine Imuragit, KTN News.
Na wanawake na vijana nchini watanufaika na mpango wa kuimarisha taaluma za kidijitali.